Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nilikuwa naomba tutazame janga. Ninaposema janga ambalo linawatesa watu, linawasumbua sana watu, si kingine isipokuwa ni maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari yamekuwa ni shida, yamekuwa ni tishio. Imefika mahala kwa vijana wenzetu, kwa baba zetu, kwa mababu zetu, hili jambo limekuwa ni shida kidogo, kwa sababu wazee wetu wanasumbuliwa na sukari, lakini ndani ya sukari inakuja kuzalisha presha, ndani ya hapo hapo kuna kuja kuzalisha tatizo la figo. Yani inafika mahala yanapandana, sukari inamkaribisha presha, presha inamkaribisha tatizo la figo, inafika mahala yanapandikizana maradhi tofauti tofauti. Na siku zote mi nataka niwaambie, miongoni mwa vyakula tunavyotumia vinachangia kuleta shida kubwa katika miili yetu. Asilimia kubwa tatizo lolote la maradhi yanaanzia tumboni. Tumboni ndiyo tatizo linapoanzia. Sasa hili tatizo la sukari limekuwa ni shida, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nikupe njia mbili utakazozitumia. Njia mbili hizi ndio leo nitakupa. Kuna njia takribani 6 za kutatua tatizo hili, lakini nitakupa leo njia mbili. Hizi njia mbili utazitumia kwa idhini ya Allah, zitakupa majibu, zitakupa majibu. Hizi njia nyingine, kwa sababu mpaka inafika mahala na kuja natumia hizi njia nyingine zilizobakia. Kwa nini? Kwa sababu hizi sukari nazo sasa hivi zimegawanyika. Kuna maradhi ya sukari yanatokana na mkono wa mwanadamu, maana yake unatokana na ushirikina, unapandikiziwa ili ionekanike tatizo ni sukari, aliyakuwa kumbe si sukari. Wanakufanyia mfumo wa kiini macho, na ndio hata presha wanakupandishia ionekane ni presha, kumbe ni kiini macho, ionekane tatizo lako ni presha, huku athari ya kishirikina inazidi kukuandama. Ndugu yangu, unapokuwa una tatizo la sukari, cheki vipimo, fata ushauri wa madaktari wengine wanaokuambia, tekeleza ushauri ule. Lakini na mimi nakushauri. Unaweza ukajiuliza kwamba sukari sasa ya kishirikina ikoje na sukari hii ya kawaida ikoje? Hii sukari ya kawaida inatolewa elimu zake kila siku, kila siku zinatolewa elimu zake. Lakini sukari hii ya huku elimu yake ni ndogo, kwa sababu tunashindwa kuweka wazi haya mambo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya leo nazungumza ili nikupe faida kwa wewe unayesumbuliwa na sukari. Inafika mahala kuna wengine sukari tu inasababisha miguu yao inavimba, inasababisha mpaka mtu anakatwa kidole, mtu anakatwa mguu. Lakini inafika mahala kuna sukari nyingine mtu inapanda sukari iko juu, lakini ana survive, anaendesha maisha yake, mpaka inafika mahala hospitali wanamshangaa, bwana, mbona sukari yako iko hivi lakini uteteleki? Maana yake kuna sukari za kiini macho. Sasa mimi nataka tu nikwambie ndugu yangu ambao unasumbuliwa na sukari, uwe unasumbuliwa sukari ya kiini macho ama unasumbuliwa sukari hii ya kawaida, basi nilikuwa naomba ndugu yangu nisikilize kwa makini, nitakupatia njia mbili utazitumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kwanza, wewe unaosumbuliwa na sukari, Katafute simbi za baharini, simbi za baharini, tafuta simbi 13 ndogo ndogo, simbi ndogo ndogo 13. Kisha baada ya hapo zile simbi ziweke pembeni kwenye chombo, kama ni bakuli weka zile simbi. Kisha ukishaweka zile simbi, chukua malimao 10, yakate yale malimao 10, kata zile limao. Ukishakata zile limao, kamulia kwenye zile simbi, kamulia kwenye zile simbi. Kitendo cha kukamulia kwenye zile simbi, zile simbi zitayayuka, zitalainika. Kitendo za kulainika, kisha baada ya hapo utachokifanya, utachukua maji ujazo wa takribani, weka kama lita 1 hivi. Ukishaweka ile lita 1, kisha baada ya hapo utatumia kwa ajili ya kunywa. Utaweka ujazo wa kikombe kile kidogo cha chai, ndio utaweka ujazo wa kikombe kidogo cha chai, maanake vipatikane takriban takriban vikombe takriban vitatu ama vinne, ambao ukipata nusu nusu mbili, maana yake utapata robo robo nne. Ndani ya robo robo nne utatoa vikombe vingapi? Vinne. Utakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kesho yake utatengeneza tena, utakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kesho yake utatengeneza tena, utakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa muda wa takribani utafanya hivyo kwa muda wa siku 14. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tatizo la sukari litatoweka. Lakini wakati unatumia hii njia, basi jitahidi sana uwe unacheki sukari yako mara kwa mara, kwa sababu njia hii inashusha sukari kwa haraka sana. Sukari ikishuka sana nayo ni shida, ikipanda ni shida. Kwa hiyo hakikisha inakaa katika kiwango chake. Hiyo ni njia ya kwanza. Una uwezo wa kutumia njia hiyo utatumia, lakini hauna uwezo wa kutumia njia hiyo, tumia njia ya pili. Njia ya pili ni nini? Tafuta magome ya mzambarau, magome ya mzambarau. Kisha baada ya hapo utachimba na mzizi wa mzambarau, mti mmoja, gome lake pamoja na mzizi wake. Utachimba hivi vyote, kisha utaviosha vizuri. Utatafuta sufuria yako iliyokuwa nzuri kabisa, kisha baada ya hapo utaloweka, utaweka maji. Maji utakayoyaweka utayaweka maji lita 3 utaweka mle, manake tengeneza, weka sufuria ambayo itamiliki ujazo wa lita 3, na yale magome yako utaweka mle. Utachemsha ichemke haswa takriban dakika 15 ama 20. Kisha baada ya hapo utaiipua vizuri. Utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa. Sikiliza vizuri, njia ile unakunywa ujazo wa kikombe cha chai. Hii hapa utakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa. Utakunywa kutwa mara ngapi? Mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kwa muda wa siku 21. Utafanya hivyo kwa njia hii ya pili niliyokuambia. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika maradhi yako. Lakini vile vile wakati nayo unatumia hii njia, na kuomba sana, jitahidi sana, jitahidi sana uwe unatumia kupima sukari yako mara kwa mara ili isishuke kupita kiwango chake. Lakini vile vile huwa napenda sana fata ushauri wa daktari aliyokuambia, nisikize mimi, lakini sikiliza na daktari alichokwambia, tekeleza ndio uweze kupata manufaa ya kutibu hili tatizo tuliolizungumzia hapa. Lakini ikifika hatua wakati unatumia hizi, inawezekana ukawa una vidonda vimekutoka, pengine umeungua ama umefanyaje, basi tumia wakati unatumia hii, basi Mungu atakujalia utaona hata vile vidonda vyenyewe, ili kujua kwamba hii dawa inakusaidia ama haikusaidii. Vile vidonda kama unavyo utaona vinayayuka.
Nyauka. Na kama imefika mahala sukari yako ilikwenda kupiga mpaka kwenye macho, imepoteza muono, basi ikifikia hatua kuona kwamba hii dawa inakusaidia au la, macho yako utaona yanaanza kutakata, uweze kuweza kuona vizuri kabisa. Maana yake ukiona hivyo ujue dawa hii inakusaidia kiwango kikubwa, zidi kudumu nayo, utaona faida yake. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.